Ili awe bingwa Yanga ahame. Mimi nishasema ya mambo, huu ni msimu wa tatu. Yaani Simba awe bingwa, Yanga ahame, Engineer Hersi aondoke, GSM wahamishe uwekezaji, Simba bingwa ndani ya nchi. Ila kama JSM bado yupo, Yanga bado ipo, Hersi bado yupo, Simba achukue ubingwa misimu 10.
Ah, bwana wewe. Maneno gani? Wanakusikia lakini.
Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Msimu wa kwanza bosi hajasajili, kasajili Mangungu. Msimu wa pili bosi hajasajili, kasajili Try Again. Msimu wa tatu bosi karudi kaweka hela zimeliwa. Msimu wa nne usajili wa B7. Bilioni 7 wamemleta Mukwala, bilioni 7 wamemleta Haua, bilioni 7 wamemleta Okojefa. Hao wachezaji waliowaleta sasa bilioni 7 mapema ngao ya jamii pale tumewasuuza. Sasa je, Simba watamsajili nani? Kaka, timu ambayo imeshindwa kufungwa na Mamelodi, timu imeshindwa kufungwa na Al Ahly Benjamin Mkapa, timu wamekula CR Belouizdad goli 4 wakamfukuza kocha. Medeama wamepasuliwa pale wakamtimua kocha. Mazembe wamepigika pale. Nani wa kumfunga hapa barani Afrika? Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tukubali kwamba Yanga hapa ilipofikia ishafikia pakubwa. Ndio maana sisi hatuna pressure. Wao wache wapige firimbi zao, pie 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 zao. Wanaume sasa hivi tunahama, tuna mbuzi tunamfuata kumkunja huko.
Wanakuambia kwa sasa hivi pamoja kwamba kuna mastreka, lakini baada ya kuongeza huyo striker Leonel Ateba ni kwamba wao wanataka ile mvua ya magoli.
Hivi wana takwimu za Ateba kwanza? Wewe una takwimu za Ateba? Leonel Ateba ana goli moja msimu mzima huko alipotoka. Yaani Leonel Ateba na Kibu Denis baba mdogo mama mdogo. Hiyo ndio takwimu ya Leonel Ateba. Leonel Ateba ana goli moja msimu mzima huko alipotoka. Yaani Leonel Ateba na Fred Michael funga funga waliomuondoa bila hata kumuaga. Bora Fred Michael. Yaani Seka huwezi kumleta Seka na goli moja, umuondoe Seka na goli 4.
Wamevunja mkataba bilioni.
Nasema tena hivi, pale Simba hamna mtu, hakuna mkurugenzi wa ufundi, pana kimvuli. Wachezaji asilimia kubwa Simba wamewasajili kupitia midomo ya mashabiki wa Yanga, mojawapo ni mimi. Ali Awesu wa KMC, mimi ndo shabiki wa Yanga niliopiga kelele, wakasikia klipu zangu wakamsajili Awesu na wakamgombania na KMC. Na kaingia kwenye mfumo, kaingia kwenye first 11. Huyu Leonel Ateba aliyokuja Seka na goli moja msimu mzima anakuja kukupa nini? Wewe namba 9 na goli moja anakuja kukupa nini msimu mzima?
Kesho tunakwenda kumuona sasa. Wao wamealika timu Al Hilal ambayo wanakutana nayo kirafiki. Eh bwana, kwanza wewe kuwaita ile timu kubwa kama ile kwako wewe haijakustua?
Unazungumzia Al Hilal Omdurman ya Sudani. Hao wanaume wapo nafasi ya 6 ya 7 kwenye Champions League. Oa, humu ndani kuna Milton Karisa. Humu ndani kuna Makapi Lilepo. Hao wanaume wanakao kuja. Wanaenda kucheza kwenye ule uwanja mdogo kama chumba cha malaya ule. Sijui umenielewa. Simba hawatoki. Simba hawatoki. Yaani kwa kile kikosi, kwa ule upumbavu wao, sijui kukarabaka huku Mutare huku nani, hawezi kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Brother, Al Hilal Omdurman alimtapikisha povu National Ahli Cairo. Ulimi huu Al Ahli, Simba anawezaje kumfunga? Simba ana uwezo wa kumfunga nani ndani Al Hilal Omdurman ya Sudan? Wamemwita mwamba. Kifupi kitumbua wanatia mchanga, wanapigika, watake ndio hivyo, wasitake ndio hivyo. Na Simba akishinda hiyo mechi, mimi nahamia Simba.
Bwana wewe,
Simba akishinda mechi, ni friend mechi. Akishinda mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, navua mwananchi, navaa kolo chakavu.
maneno yanatunzwa haya maneno.
Chukua maneno yangu. Hatoki. Nisikilize kwa kitu kimoja. Al Hilal Omdurman ya Sudani. Hii inakuwa ni msimu wa 6 mfululizo anashiriki Champions League. Msimu wa 6 mfululizo yupo ndani ya group stage. Hajatoka ndani ya group stage. Brother, haumzungumzia El Merreikh. Unamzungumzia Al Hilal Omdurman. Watu waelewe, pana El Merreikh ya Sudani na pana Al Hilal Omdurman ya Sudani.
Kocha wa Al Hilal ni Florent Ibenge aliyomtengeneza Juma Shabani, akamtengeneza Fabrice Luamba Ngoma, akamtengeneza Fiston Kalala Mayele, akamtengeneza Aniki Litombo Bangala, ndio kocha wa Al Hilal Omdurman ya Sudani, Florent Ibenge. Sijui unanielewa?
Sasa tuongee kimpira hapa. Je, hiki ni kipimo sahihi cha Simba kuitambua kwamba imekaa sawa kwa Al Hilal?
Simba ametafuta mateso. Yaani kipimo cha Simba ni kucheza na Mtibwa, sio Al Hilal Omdurman.
Sasa hapo tunakuwa tunarudisha nyuma, sababu achukue hiyo.
Katafuta mateso. Yaani Simba katafuta mateso, akitaka anapigwa, asitaki anapigwa. Na Simba akishinda mechi ya Al Hilal Omdurman, mimi naama Yanga.
Sasa tuongee kimpira, kama wakishinda, je, wewe utasemaje?
Naama Yanga.
Na Yanga.
Sishasema.
Na utaikubali kwamba sasa Simba imeiva?
Yaani Simba ashinde hiyo mechi. Usio ule uhuni wa marefa. Hatutaki uhuni wa marefa. Simba ashinde mechi. Simba ashinde mechi dakika 90. Mimi mwenyewe nikae kwenye kioo sema leo. Leo Kolo leo kaokota dodo. Niseme Kolo chakavu leo kaokota dodo. Mimi nahama bwana, mwananchi navua jezi navaa Kolo chakavu.
Sasa bwana, tuzungumze kuhusiana na swala la klabu bingwa. Mpaka sasa hivi kimataifa umebakia wewe na Simba. Kwanza unamuona mtani wako akifika katika nusu finali, achana robo, nusu finali katika shirikisho.
Yaani mimi sijabaki mimi na Kolo, mimi nimebaki peke yangu. Ile michuano sio michuano ile. Kule shirikisho, kule anagombania kombe la mbuzi. Yaani kule anagombania bingwa anachukua hela kununua mbuzi. Mimi sibaki peke yangu. Yaani ndani ya taifa la Tanzania, Yanga peke yake ndo ameibeba nchi mabegani kwake. Yeye peke yake ndo yupo Champions League. Ina maana Young Africans ndio timu pekee bara la Afrika kutoka Tanzania inaangaliwa kwamba imekuja kushiriki michuano ya CAF barani Afrika. Ni Yanga peke yake. Huyu mwingine huyu ameenda kusurura, yani kule wanatumwa watu wakasurure, kule Simba ameenda kusurura, ile sio michuano. Ule utumbo sio michuano kaka.
Wanataka milioni za mama bwana, zile milioni.
Na ukitaka kujua kama ule utumbo, mimi binafsi tu mwenyewe nina medali ya kule. Mimi nina medali ya kule. Mimi nina medali ya kule. Kule ni utumbo, alafu wala sivimbi. Na nishasahau rekodi hiyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi binafsi ndio nimebaki kwenye michuano ya kimataifa. Kitu pekee nachowaambia Watanzania na kitu pekee nachowaambia wananchi na Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, wananchi tunampenda sana. Yeye mama andae milioni 5 5 zetu, andae na ndege za kutupeleka na kuturudisha. Mama kazi yake imeisha. Kule wanapasuliwa. Yaani kule tunapeleka itima, kukafini na kuzika, enough. Hakuna timu yoyote bara la Afrika inaisumbua Yanga.
Usajili wa Chama na wale watu waliosajiliwa kina Boka wale ni kwa ajili ya kwenda kimataifa zaidi. Hebu niambie namna ambavyo Chama amecheza katika mechi ambazo mmecheza hizi, unamwona Chama ni yule yule au ni mwingine?
Yaani mwanangu alomuuza Chama kutoka Simba kwenda Yanga alaaniwe. Yaani wana Simba wote tukae tu wakae wakubaliane. Aliyemuuza Chama kutoka pale Simba akamruhusu alaaniwe. Huyo hana mapenzi na Simba. Aliyemuuza Chama hana mapenzi na Simba, anaiumiza Simba, alaaniwe. Yule Chama sio binadamu.
Hawakutaka mzee ile kazeeka.
Yaani yule Chama kama ana mzimu wa Messi mwilini mwake. Amini maneno yangu. Mechi moja assist 4 goli 1. Kwenye goli 6 akachangia goli 5. Chama binadamu. Yaani Chama ile mechi dhidi ya Vitalo alikuwa anacheza kama anachezeshwa na PS. Yaani alikuwa anawaamulia kwenye ile zone ya 14 pale. Alikuwa anaamua tempa ya mpira iendeje. Yule ndio Triple C. Waswahili tunasema hivi, kuliko kukutana na Chama kijana, bora ukutane na Chama kijana kuliko kukutana na Chama mzee. Chama mzee anatisha kaka. Yule ndo Chama mzee.
Lakini si mlishana wale walikuwa wanajitafuta tafuta kama vile mpira hawaujui vizuri wale. Vita.
Vitalo ya Burundi ina makombe 21 Champions League Burundi. Wamemaliza nafasi ya kwanza. Wamemaliza na goli 71. Ndio bingwa namba 1 nchi, yani ndio timu namba 1 Burundi ambayo inaongoza kwa makombe. Yule ni bingwa wa Burundi. Tena anaheshimika. Simba Kolo chakavu ashakula 4 kwa Vitalo. Leo mnasahau. Nyie mna nini waandishi? Yule sio mdogo. Yaani yule kupigwa 10, yule kaja hana adabu. Yaani kichompoza mdomo. Kichompoza Vitalo mdomo kama Simba pie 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 5 pie pie 2 7. Ndio kilichomkuta yule mwenzake. Pie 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 4 pie 6 10. Yule sio mbovu. Yule bingwa wa nchi na kawakilisha nchi yake kapigwa. Kwa hiyo yule hajajitafuta. Kaja kitimu na mpira wamecheza. Wamejitahidi, boli imetembea, nyasi ilitapakaa, pasi ziligongwa, watu walikimbia, tuliona kweli mpira mzuri. Lakini dakika yote na yote, dakika za mwisho unacheza na Yanga. Yanga katili kaka. Yanga ukiingia kwenye mfumo unapasuliwa. Yaani Yanga ukijaa unapigika. Azam yule msimu uliopita ametupiga 3-2. Mtaa mzima hapa tukiongea Azam, tukiongea Azam, tukiongea Azam. Yanga tukachukua rekodi ile. Tukampokea Mkapa. Kimemkuta nini? Kara 4. Hiyo ndio Yanga. Sijui umeelewa. Moja katika mambo ya tuyataki mashabiki wa Yanga na uongozi wetu unasikia kwa mashabiki wa Simba, kitu cha kwanza hataki mdomo. Pia hatutaki. Kama hivi washaanza. Wamecheza mechi mbili, wanaongoza ligi, tunatukanwa sisi. Oh, ndio tumekaa juu. Hatutoki sie. Tumevaa koti, wanaanza. Sasa hasira zetu tunazirudisha.